Yote ya ibada. Namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Mimi ambaye nilikuwa siwezi, nilikuwa tegemezi, nilikuwa tegemea wapenzi, wachumba wanaweza kanihudumia, lakini siku hizi kwa ibada. Namshukuru Mungu sana. Hii ni store ya mazao yangu. Haya hapa ni maharage. Mungu amenifanikisha kwa kazi, ninauza kabichi, vinguo vya mitumba, nabadilishana na watu, wananipa chakula, maharage, mahindi, mbaazi. Haya hapa ni maharage, hii ni store ya maharage. Haya makopo nimeweka maharage ili yasibunguliwe. Hizi ndoo kubwa hizi nimehifadhi mahindi, lakini pia kisado hiki nimeweka mbaazi. Hii lita 5 ni mahindi ya lishe. Nikitamani kusaga unga wa lishe nasaga tu mahindi haya njano ya lishe. Hii lita 5 ni mbaazi, lita 5 mbaazi, na hiki kidogo ni mbaazi. Kwa mimi namshukuru Mungu sana kuona kwamba basi chakula nakipata kwa kazi za mikono, kazi za mikono yangu chakula napata. Namshukuru Mungu sana. Ngoja tusome hiki kitabu cha Mithali 31 na mstari wa 13 unasema, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Namshukuru Mungu sana unapoona kwamba unafanya kazi kwa moyo, maandiko yanakuwa yanafanana kidogo. Namshukuru Mungu sana, huleta chakula chake kutoka mbali mwanamke huyo. Kama kwangu mimi binti imewezekana, nilikuwa nategemea watu wengine, wanaume wapenzi, na wewe pia kwako itawezekana. Ninamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Nikukaribisha wewe binti kwa Yesu, maisha yanawezekana. Kuishi bila mchumba, kuishi bila mpenzi inawezekana. Namshukuru Mungu sana sana. Neema ya Yesu Kristo we pamoja na wewe. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen. Naam, lakini pia nisiache kumshukuru Mungu, ninauza biashara ya matunda, matikiti kama unavyoyaona na katakata mtaani, lakini pia kuna kabichi kama hivi zimebaki hizi kidogo. Namshukuru Mungu sana sana, nashughulika huku na huku, lakini pia hapa kuna maziwa nagandisha. Ninauza maziwa mtindi, nazunguka nikiwa mtaani napiga debe kweli kweli mpaka machozi. We! Inawezekana binti kuishi pasipo kuzini, inawezekana binti kuishi pasipo kumtegemea mpenzi au mtu yoyote. Kwangu imewezekana, hata kwako itawezekana. Amen.